Vipi shogangu, mbona umekunja sura kama umelamba mafuta ya petroli? Kulikoni? Shoga we acha tu, mume wangu kanichomolea mwenzako, hajanipa hata senti 5. Tatizo we shogangu mpole sana. Sasa kwa upole huo mwanaume gani atakupa pesa wewe? Sio upole, mimi wala sio mpole, nimetumia kila njia lakini amenichomolea, hataki. Sasa kama yeye anajifanya bahili sana, mtafutie mwanaume mwenzake ambaye atakuwa anakupa pesa, aka buzi. Nitafute buzi? Buzi ndo nini? Acha ushamba wewe shoga yangu, buzi ni mchepuko, yaani ni mchepuko ambaye atakuwa anakupa pesa. Sasa wewe utamng'ang'ania huyu mwanaume mpaka lini ambaye hataki kukupa pesa? Shoga yangu, sasa mimi nitayaweza kweli hayo? Usiyaweze, una tatizo gani? Mimi mwenzako tayari hapa nishamkwangua mume wangu pesa kanipa. Akikataa kunipa tunatafuta buzi na alichunda, maisha yanaenda. Twenzetu kwanza saluni, nipeleke nikatengeneze kucha kisha twende baa tukamwagilie moyo. Makubwa, haya sawa twende. Nitapata wapi pesa micha usiku ili nivae nguo kama alizovaa mashoga zangu? Mume wangu mwenyewe hana pesa ya kutosha, anategemea shughuli ya uvuvi ili tupate chakula tule. Sasa nifanyeje? Ni bora tu ninyamaze, nitulie, nisubiri, niwe na subira, nimwombee mume wangu, ipo siku tu atapata na tutaishi vizuri. Niache tamaa kabisa micha usiku, niziache kwa sababu mume wangu hana uwezo wa dola, uwezo wake ni 3,000. Itabidi tu nimuombee, ipo siku atapata kingi na nitapendeza kama wakina Mariam Kiuno na Kibibi. Tumeianza hii. Mwanzoni inaonekana kama imepoa sana, lakini mbele ni ya moto. Chuma ulete, subscribe channel yetu. Shogangu Mwantumu, unaonekana muoga na mvivu wa kunywa pombe, ndio maana unakuwa mpole mpole. Mume wako anakuendesha pale nyumbani. Piga pombe wewe, mwagilia moyo ili kichwa kichangamke. Shogangu, mbona nimekunywa jamani? Unataka ninywe pombe kupitiliza hadi nishindwe kutembea? We piga pombe shogangu, usiogope, mimi nipo, nitakubeba. Kwani kulewa shingapi? Binti mambo, we mgeni hapa baa eh? Unaonekana upo vizuri sana binti. He, huyu babu naye vipi? Katokea wapi? Sasa mimi kama mgeni hapa wewe inakuhusu nini? He, shogangu, usimjibu hivyo, ni mteja huyo. Mbona unataka kuniangusha tena Mwantumu? Ah, samani, nipatie namba zako za simu binti. Nishapokea pensheni, nina hela za kutosha, wala usijali. Namba yangu ya simu tena? We babu, namba yangu ya simu ya nini? Mimi mwenzako nimeolewa, nina mume wangu. Mwantumu, acha ushamba shogangu. Hii pesa imekuja yenyewe unaikataa? Hebu mpatie namba huyu babu. Sawa, we babu, nakupa namba yangu ya simu ila sitaki kupigiwa usiku. Binti, usijali kuhusu hilo. Swema shogangu, umetoka kijijini umekuja huku mjini. Kama unavyojua mjini mambo mengi, hatuwezi kula, kulala, kuvaa bila kufanya kazi. Lazima tufanye kazi ndo tule. Sasa hizo kazi tunazipata wapi Mariam? Maana mi sielewi tunaanzia wapi. Usijali Suema, kazi zipo kibao. Ngoja nitakupa nguo hapa uvae, baadaye twende tukachukue pesa kama zote. Sawa, mimi nakusikiliza wewe Mariam Kiuno. Unatakiwa uchangamke Suema, usiwe kama cha usiku. Toka aje hapa mjini hana mchongo wowote, heti anamtegemea mume wake mvuvi. Mimi siwezi kumtegemea mwanaume, lazima nipambane mwenyewe mwenyewe kwanza. Sawa, hiyo ndo akili ambayo unatakiwa uwe nayo hapa mjini. Sasa ngoja tupike, tule kabisa tushibe, alafu tuende zetu saiti. He, shogangu, hata siamini, yule babu kantumia 200,000. Nilikwambia zile ni pesa. Sasa ulikuwa unakataa kataa nini? Unakuja kupishana na magari ya mshahara Mwantumu wewe. Mungu wangu, yani leo hata siamini. Kweli leo nina bahati, nimeokota dodo jangwani. Sasa hapo shogangu ushapata buzi, mshikilie yule babu. Yule babu anaonekana na pesa tena nyingi tu. Ukikaa naye vizuri, ukaitumia hiyo namba vizuri, utakuwa unapata pesa kila siku. Sawa shoga, twenzetu nyumbani sasa, au bado tupo tupo? Sawa, tuondoke, maana hapa penyewe naona pamepoa poa tu, hamna issue. Shogangu, ani mimi unajua hata sielewi, sielewi kabisa, naona mapicha picha tu. Haiwezekani kuuza kote kule jana, wateja wote wale, faida 3,000. Mimi mwenyewe hata siamini shogangu, wateja hadi wa kizungu tumepokea dola dola hapa, nashangaa faida 3,000. Kutakuwa na mtu anatuchezea ubongo. Hii ni chuma ulete.
Nicheke. We mwanamke, mie sikuelewi. Pesa yote ile nimekuachia 200,000, leo waniwekea ugali na nyanya chungu.